Naam, ni mahafali ya 21 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA ambayo ni ya tisa katika kampasi ya Kigoma na kwa mara ya kwanza yakifanyika katika kampasi hii. Katika mahafali haya zaidi ya wahitimu 910 kutoka ngazi ya astashahada na stashahada wanatarajiwa kutunukiwa vyeti na mgeni rasmi wa mahafali haya ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Hamisi Salum Kali akimwakilisha mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Tobias Andengenye. Ni mahafali ya kihistoria ambayo yanaambatana na uzinduzi wa programu ya kuanza kutoa shahada katika programu mbalimbali zilizokuwa zikitolewa katika ngazi ya cheti na diploma katika kampasi hii ambayo kwa sasa ipo katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa ujenzi wa majengo yake katika halmashauri ya Kigoma unaogharimu shilingi bilioni 11 milioni 80 na laki 735 elfu na 67 ambao kwa sasa umefikia asilimia 20.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee napenda kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idadi kubwa ya wahitimu wa leo ni matunda ya mpango wa elimu bila malipo kwa shule za sekondari. Kampasi ya Kigoma ilianzishwa mwaka 2014 ikiwa na wanachuo wapatao 54. Idadi ya wanachuo imekuwa ikiongezeka hadi kufikia wanachuo 1084 kwa mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya leo jumla ya wahitimu 910, kati yao 363 ni wanawake sawa na asilimia 39.9 na wanaume ni 547 sawa na asilimia 61.1. Watapata tunuku zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampasi ipo katika ujenzi wa majengo yake ili kuhama kwenye majengo ya kupanga. Ujenzi huo unaendelea kijiji cha Kamala, kata ya Mgonya katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma, na ujenzi unajumuisha kumbi za mihadhara, madarasa 10 yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 1000, maktaba yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 250, maabara ya kompyuta yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 200 kwa pamoja na ofisi 25 za watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi ulianza Juni 15 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 14 Disemba mwaka 2024. Mradi unagharamiwa na serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Fedha na gharama za mradi zinatarajiwa kuwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 11 milioni 80 na laki 7 35 elfu na 67. Kwa sasa ujenzi umefikia asilimia 25.
Mgeni rasmi wa mahafali hayo, mkuu wa wilaya ya Kigoma Hamisi Salum Kali amepongeza jitihada zinazofanywa na chuo hicho katika mpango wa ukuzaji na uendelezaji wa kitaaluma na kitaalamu na kuhakikishia uongozi wa chuo hicho uungwaji mkono wa moja kwa moja kutoka serikalini.
Ingia kwenye historia, hatutakuwa tunatamka chuo cha TIA Kigoma, tutatamka chuo kikuu cha TIA campus ya Kigoma. Hongereni sana. Na mnatambua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi sana katika halmashauri zetu. Sasa tunakwenda kuwa suluhisho, kuwa wataalamu wa ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa mapato, lakini usimamizi wa miradi mbalimbali. Leo hii wana TIA mmeramba dume. Mungu awabariki sana. Leo hii TIA mtatuongoza katika mabadiliko ya uchumi wa bluu. Nina imani kwa elimu mliyopata na tumejionea kwenye mabanda tulivyokwenda pale kwamba mnaweza sasa kutoka kwenye elimu nadharia tunakwenda kwenye elimu ya vitendo. Ndugu mwenyekiti, afisa mtendaji mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inakiangalia chuo hiki kwa jicho la karibu sana. Ndiyo maana kimejumuishwa katika mradi unaofadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ujenzi huo utagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 11 milioni 87 laki 735 elfu na 67. Tuipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee niwapongeze kwa kufanikisha asilimia 26 Ya ujenzi huo unaoendelea katika eneo la taasisi hii lililopo wilaya ya Kigoma, kata ya Mongonya, kijiji cha Kamala. Na nishukuru sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho, yuko hapa akishuhudia matunda makubwa. Bila shaka katika Tanzania na mkoa wa Kigoma, wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa mfano kuzalisha vijana hawa na kuwapokea hapa. Ninapoomba watunze pamoja na wakufunzi watakapokuwa hapo. Hayo ndio mapenzi makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kuletewa chuo ukiwa mwenyekiti pekee mkoa wa Kigoma, tukiwa na wenye viti zaidi ya 159, wewe mmojawapo ukipata chuo hicho. Tunaomba sana ukitunze chuo hicho.